Kwa majina naitwa John au Mnati. Mimi ni mfanyabiashara wa Kehancha. Mimi ningependa kuonya watu kwamba hii masuala ya finance bill ambaye rais wetu amesema kwamba watu watulie, wakae, akae chini na vijana waongee, tuko tayari kumsikiliza, lakini hatuko tayari kuona yale mambo ambayo vijana wanafanya, wanapora watu vitu, wanapiga wamama, wanavunja maduka. Hiyo sisi tunasema kwamba hatutakubali. Hatukatai maandamano, waandamana, lakini andamana kwa amani. Lakini kama inafikia wakati wa kuanza kubomoa maduka ya watu, wa kuanza kutoa mama mboga, mama ameenda ametafuta pesa amekomboa mboga ya shilingi 200, alafu jioni mnakuja mnabeba hiyo mboga. Hiyo maneno sisi hatutakubali Kehancha. Mimi naonya na ninakataa kwamba watu wajichunge sana na hilo swala. Mara ya kwanza tulituma wazee wetu wakakaa na chifu wa kuongelesha vijana, wakuambia maneno waende polepole nayo. Sisi tulijua kwamba hii maneno ya jana ambayo imetokea vijana hawatajihusisha kwa barabara, lakini hawakutaka kusikia. Walipora watu, walivunja manyumba, walipiga watu. Sasa imegeuka kwamba sio maandamano, ni watu wanapora watu by force. Na hiyo sisi tumesema kwamba kama wananchi na wafanyabiashara, na sisi tunatengeneza kikosi yetu kwa wale watu ambao wanapora watu vitu na kukatakata watu, sisi tunakuwa unafanya maandamano, ukimaliza next vijana wanakujia, wanakushika, wanakupeleka station. Hatuko tayari kuona watu wakiporwa mali zao. Mali ni ngumu kutafuta. Hiyo vitu ambia vijana kwamba hata sisi ni vijana, lakini tumekataa. Ukipatikana unapora mtu Kehancha, na tumeshagundua kwamba Kehancha watu wenye tumezaliwa Kehancha hatufanyi uhalifu Kehancha. Watu wanatoka East wanakuja kufanya maandamano Kehancha na kupora watu. Wafanye maandamano yao Kegonga. Hata Kegonga ni tauni kubwa, wafanye maandamano yao huko. Lakini wale watu tumezaliwa hapa hatufanyi hiyo maandamano. Wasije kutuambukiza ugonjwa ambao wanabomoa maduka ya watu. Jana wameenda kwa duka ya mtu wakapora wakachukua vitu. Wakaenda kwa mtu anauza mbuzi wakachukua mbuzi zikiwa zimechinjwa na mbuzi zikiwa na pesa, wakaondoka. Wakavamia kwa hoteli wakachukua chakula. Wakavamia mtu kwa baa wakachukua pombe kwa baa mbili. Hiyo vitu sisi hatutakubali. Na mimi pia walikuwa wamepanga kwamba lazima waje kupiganisha. Mimi wakikuja, mimi ni mfanyabiashara, siko tayari kuona mali yangu ikiharibiwa na mtu ambaye ameshindwa kutafuta mali yake, eti anasubiri yenye nimetafuta ndio apate hiyo nafasi ya kusema ni maandamano aje apore mali zangu. Hiyo mimi nimekataa, na niko na vijana ambao tumesema kwamba hilo swala hatutaki. Na wafanyabiashara wote wa Kehancha tumesema kwamba swala la kupora wamama, swala la kupiga wamama, swala la kupiga maduka ya watu, hiyo sisi tumekataa. Ukipatikana Mungu atasaidia. Na ningependa kusema kwamba hao vijana ambao wanajiita sijui JC wamesema kwamba kesho wana maandamano na Jumapili. Na sisi wafanyabiashara wote tumesema kwamba kesho tumejitolea kulinda tauni yetu kuanzia saa 1 asubuhi. Wala sio saa 1 asubuhi, tunaanza leo usiku kulinda tauni yetu ili isiharibiwe. Na kesho mchana tutakuwa na vijana zaidi ya 50 ambao watakuwa tauni, wanalinda tauni, waandamanaji wasipore vitu za watu mjini. Kwa hivyo ukija maandamano tauni, ujue kwamba kuna security ya kutosha ambao wananchi wenyewe wamejitolea, watakuwa round wanalinda mali ya wananchi. Hatutaki sasa polisi. Polisi wamepigwa na mawe na wananchi, polisi wamefanyiwa madhara imetosha. Sasa acha wananchi kwa wananchi tuumane. Kwa yule ambaye anaharibu vitu vya watu, hiyo ndio tunataka. Na sisi tuko tayari. Na tumesema kesho ni maandamano, hatukatai. Lakini tutakuwa mjini tukilinda amani sisi. Hatuko tayari kuona mtu ambaye anashika kitu cha mtu, ama mtu ambaye anatupa mawe, ama mtu ambaye anaenda kuvamia duka la mtu kwamba anataka kumpora. Hiyo kesho tuko tayari, na sisi kazi tunaanza leo usiku kuangalia amani ya Kehancha. Hatuwezi kubali mji wetu uharibiwe. Hiyo maneno ya president, maneno ya finance bill alitoa. Sasa ile anahitaji wa vijana wakae chini, si waende wakae tumalize shida. Lakini isababishe ile maneno ya Nairobi na affect mpaka Kehancha, inasababisha mtu alikuwa na mtaji wa 20,000 unarudi kuwa maskini. Hiyo tumekataa. Na kesho tuko kwa uwanja.